Mimi sijajaliwa siku moja kuona mtu kwambia ustadh, mambo yangu yameenda mazuri, hii angalia maskini uwasaidie, lakini ustadh na matatizo ntolea sadaka. Yaani wewe humuhisi Mungu ila kwa matatizo. Fi sarai wallah, ametanguliza mwanzo utoe wakati ukiwa na furaha. Umepata zare, toa sadaka. Biashara imekwenda uzuri, toa sadaka. Sio biashara haiendi ndo uzengea ustadhi, ndo uzengea shekhe akufanyie kisomo, lakini ikienda sawa hakuna atafutao shekhe, hakuna mwangaliao, uzengea kiwanda, makosa. Wakati ndoa imeenda vizuri hakuna nenao, mashallah, hifadhi ya Mwenyezi Mungu, ngoja tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kukiwa na matatizo, ustadhi, tuna hasad. Alikwambia wewe una hasad nani? Lakini waate Mungu awape matatizo ngawa apate kutoa, maana nyie hamutoe wakati wa shida. Na Mwenyezi Mungu alituambia kwa kupitia Mtume, taarafu ila Allahi fi sarai yaarifuka fi shida. Ukiwa uko sawa, ukiwa una furaha, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu, jikurubishe, toa sadaka wakati wewe uko sawa. Matatizo yakija, Mwenyezi Mungu asema huyu ashatoa in advance. Lakini wengi hawatoi ila wakiwa na matatizo. Na mgonjwa hospitali, sadaka yangu hini. Nataka kwenda kwa checking, sadaka yangu hini. Na nataka kufanya nini, sadaka yangu hini. Lakini umepata kazi, umepata jambo zuri, umepata mtoto, umekubaliwa posa, umekubaliwa kazi, umekubaliwa masomo. Toa wakati wa furaha.